Linafanya mkutano maalum katika ikulu ya Nairobi ulioitishwa na kiongozi wa chama hicho Rais Uhuru Kenyatta, siku moja baada ya habari kuibuka kuwa chama hicho kimebuni muungano na chama cha KANU. Ajenda ya mkutano huo bado hajabainika, lakini duru zinaarifu kuwa utatumiwa kumwondoa mamlakani seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen kama kiongozi wa wengi katika bunge la Senate. Naam, basi hivi sasa mtazamaji, naungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Jeff Kirui. Jeff, kumekuwa na mvutano kati ya wabunge wafuasi wa Rais Uhuru Kenyatta na wale wake naibu Rais William Ruto, na kufikia jana ilikuwa haijabainika wazi kama iwapo Ruto pamoja na wandani wake watahudhuria mkutano ule. Ni yepi ambao umeyakusanya upande wako, Jeff?
Naam, asante sana. Kama ulivyosema ni kwamba si kiongozi wa walio wengi katika bunge la Seneti Kipchumba Murkomen pekee ambaye analengwa kwenye mabadiliko haya katika uongozi katika bunge la Seneti, bali kiranja wa walio wengi ambaye ni seneta wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika ambaye pia analengwa kwenye mabadiliko haya tarajiwa kufanyika hii leo. Kumbuka kwamba Kipchumba Murkomen anadokezwa kuwa atakuwa anang'atuliwa na atakayechukua nafasi hiyo ni seneta wa West Pokot ambaye ni Samuel Poghisio. Nafasi ya Susan Kihika itakuwa inachukuliwa pengine na seneta wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, ama nafasi hiyo ichukuliwe na seneta wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata, kile nafasi ya naibu kiranja katika bunge hilo la seneti, labda itakuwa daraka achukue ya kiongozi kiranja kunradhi, kisha Sakaja akuwe ni naibu wake. Lakini ilivyo sasa, kumbuka kwamba mkutano huu ulikuwa unatarajiwa kuanza mwendo wa saa 2:30 asubuhi, lakini kufikia sasa naarifiwa kuwa mkutano huo haukuwa umeanza dakika chache zilizopita nikiongea na duru katika Ikulu, na naarifiwa kwamba kufikia sasa kulikuwa na maseneta 12 ambao walikuwa wamehudhuria mkutano huo, na naarifiwa pia kwamba baadhi ama wandani wa naibu rais William Ruto, wakiwemo kiongozi wa walio wengi kwa sasa Kipchumba Murkomen pamoja na kiranja Susan Kihika na wandani wote wa naibu rais William Ruto watasusia mkutano huo, hawatahudhuria mkutano huo. Pia naarifiwa kwamba naibu kinara wa chama cha Jubilee naibu rais William Ruto pia hawezi hudhuria mkutano huo, lakini tusubiri kuthibitisha hasa iwapo watasusia mkutano huo. Lakini kufikia sasa hoja ambazo zimeibuka katika mkutano huu, kumbuka kwamba ni mkutano wa pili tangu chama cha Jubilee kiingie mamlaka mwaka 2017, na hii ni mkutano maalum wa chama hicho, na kumekuwa na maafikiano kati ya vyama viwili, chama cha KANU na chama cha Jubilee kubuni muungano, na chama cha KANU kiliwasilisha hoja ama kiliwasilisha nia kutaka kujiunga na muungano na chama cha Jubilee tarehe 4 mwezi Mei, kumaanisha ni Jumatatu wiki iliyopita, na msajili wa vyama alithibitisha kwamba kuna muungano ambao umekuwepo ama kuna muungano ambao umewekwa kuwa rasmi kati ya vyama hivyo viwili, chama cha KANU na chama, alithibitisha siku ya Ijumaa tarehe 8, na hii leo kuna mkutano huo wa vyama hivyo viwili ndani ya muungano wa Jubilee, na kuna dokezo kuwa lengo ni hasa kuleta mabadiliko. Kumbuka kwamba kumekuwa na mvutano kati ya vinara wa vyama hivyo viwili, vinara wa chama cha Jubilee kumaanisha Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, wafuasi wake wakivutana hadharani, na mmoja ambaye amekuwa mwepesi sana kumkosoa Rais Uhuru Kenyatta ni kiongozi wa walio wengi Kipchumba Murkomen, ambaye pia alikuwa amepinga hoja ya kuchukua ala za uongozi kutoka na kaunti ya Nairobi na kupeleka serikali kuu. Kipchumba Murkomen akisema kwamba hatua ya kuleta majeshi kuongoza kaunti ya Nairobi hawakuibaliani nayo, anasema kwamba inakiuka katiba ya mwaka 2010. Labda ni pengine tu moja ya hoja ambayo imesababisha yeye kuwepo na hiyo hoja ya kumng'atua uongozini. Frida.
Naam, shukran sana Jeff Kirui. Bila shaka tutakuwa tunaungana nawe tena iwapo kuna mapya ambayo yataweza kuibuka. Lakini mpenzi mtazamaji, umesikia hapo kutoka kwa mwanahabari wetu wa maswala ya siasa akisema kwamba mkutano ule umeanza tu muda mchache uliopita, na vile vile duru zinaarifu kuwa mkutano huo unalenga kutafuta idhini ya kubadilisha uongozi katika bunge la Senate, hasa kwa watumiwa wa ndani wa naibu rais William Ruto pale kiongozi walio wengi bungeni Kipchumba Murkomen.
Murkomen pamoja na kiranja wa chama hicho katika bunge la Senate Susan Kihika pamoja na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja akipigiwa upatu pale ili kuchukua nafasi ya Susan Kihika kama kiranja wa walio wengi, na vilevile pia jina la seneta wa West Pokot Samuel Poghisio likitajwa kuwa huenda akachukua nafasi ya Kipchumba Murkomen. Letu tu ni kupiga jicho, mpenzi mtazamaji, tutasalia papa hapa kuletea taarifa kamili. Tukiachana na hayo maswala ya siasa, ni kwamba hapo jana Jumapili ilikuwa ni siku ya kina mama duniani.